Kama kweli we ni mtaalamu wa mambo na unafuatilia vitu kwa kina zaidi, siku za hivi karibuni ukimtazama Nandy mavazi yake ambayo alikuwa anayavaa ni kama kuna kitu alikuwa anakificha kwenye tumbo lake. Watu wengi walikuwa wanahisi pengine atakuwa na ujauzito baada ya kuwa anavaa nguo ambazo zinaficha au zinalifunika lile tumbo lake. So watu wengi wakawa wanahisi pengine tayari Nandy amenasa. I mean Nandy ni mjamzito, na huenda habari hizo zikawa za kweli baada ya BILLNASS Bilnenga ambaye ni mchumba wake halali kabisa, walikwisha vishana pete tayari kuposti picha hii inayoonyesha yeye akiwa anachungulia, huku huyu ni Nandy, bila shaka atakuwa ni Nandy akiwa ameshika lile tumbo lake. Kwa hiyo huenda habari hizo zikawa za kweli, Nandy akawa mjamzito. Na kujaribu kuangalia kwenye story yake, watu wanampongeza na kutarajia mtoto huyo ambaye hatujui ataitwa jina gani, mtoto wa Nandy pamoja na BILLNASS. Jaribu kuangalia sehemu ya maoni, Steven Nyerere ambaye ni mwenyekiti wa ndoa yao, ni mwenyekiti wa ndoa ya BILLNASS pamoja na Nandy, alikuja akasema kwamba imeisha hiyo. Karibu Edmond, Mungu akijalia tunakusubiri kwa hamu Edmond. Kwa hiyo huenda mtoto huyo atakuwa ni mtoto wa kiume. Na jina Steve Nyerere analijua kabisa kwamba ni Edmond. Watu wanajaribu kumpongeza hapa kwenye sehemu ya comments. Forex Memes anasema kwamba kaka una ujauzito wewe. Sasa watu wameshindwa kuielewa hii picha, wanahisi pengine hicho kichwa ni cha BILLNASS na mwili ni wa BILLNASS. Jamani, Nandy mwili wake ni mweupe, BILLNASS ni mweusi. Jaribu kuangalia tu hapo chekecha, Nandy ameficha kichwa alafu BILLNASS akatoa kichwa chake, ila mwili ni wa Nandy. Mwanaume tangu lini akabeba ujauzito? Kwa hiyo ukijaribu kujiongeza tu hapo utajua Nandy ni mjamzito. Kwa hiyo ni kama umeonyeshwa kwa mara ya kwanza ujauzito wa Nandy. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.